Wanashindwa kwenda mashuleni kwa sababu baba hana kazi ya kumfanya yule mtoto kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa alipe shilingi 1,200 shule za kata, wakati watoto wakubwa wanachezea pesa. Mtu anapiga picha anachezea bando la dola kwenye sikio, madola zikayashika kwenye sikio. Watoto walalahoi wanashindwa kwenda shule, vitoto vimejikunyata asubuhi kwenye mabaraza. Unakuja hapa unaandika upumbavu. Yaani Mungu akulani wewe na kizazi chako na wote nyinyi mnaokaa chini kutukana watu wanaopambana, watu ambao wamejitoa kafara kwa ajili ya future, kwa ajili ya vizazi vijacho. Una akili timamu? Unafikiri hapa tumekuja kugombea matumbo yetu? Kama hauna akili, wengi hapa wanaopambana hawana shida ya kula. Tunapigania watu ambao wanatafuta japo mlo wa siku moja, mlo wa siku moja. Nilikuta mimi vitoto viwili viko nyumbani muda ya saa 6, nawauliza mimi, mbona hamjakwenda shule? Mnasema tumerudishwa shule eti hatuna hela ya kula. Nikamwambia kwani kula ni lazima? Wanasema eh. Wanasoma shule ya msingi Kunguru. Kunguru iko kwenye nini huko Goba. Yaani walimu wa shule ya msingi watoto wanarudishwa kwa sababu ya shilingi 1,200. Baba hana kazi, anauza kahawa kila jioni, ana watoto wawili, kila siku atatoa wapi shilingi 2,400 watoto waende shule? Eti mnawarudisha siku hizi, sio ada, sio ada, sio upe na ujenzi, eti hela ya kula. Mmekuja na mfumo mwingine, mnawadanganya watu kwamba elimu bila malipo. Mnawarudisha watoto shule kwa ajili ya shilingi 1,200. Watoto wenu wanacheza na Land Cruiser, alafu msenge kama wewe unakuja hapa kutukana watu. Mungu akulani, Mungu akulani, Mungu akulani kwa wale watoto ambao wamekaa kwenye vibaraza vyao wamekosa elimu leo. Mungu akulani kwa ile damu iliyomwagika tarehe 29 mwezi wa 10. Mungu akulani na kizazi chako na wote nyinyi UVCCM mnayekuja kuwataki watu ambao wamejitolea kupigania haki ya wengine, kupigania haki ya wanyonge. Tuendelee papa. Watu wanakutia hasira sana hawa.
Habari zenu jamani, habari zenu wazima.
Karibu, karibu.
Sana. Karibu baba.
Haya bana, mimi kwa mujibu wa experience yangu nilionayo ya haya mambo, yaani hawa mabwana au utawala unavyofanya yale mambo ambayo yalioko Zanzibar amehamishia bara, yaani vinavyofanyika bara is the same thing ambavyo vilikuwa vinafanyika Zanzibar, na sasa hivi havifanyiki kutokana na watu wamelose kwa sababu no way, hawana kitu cha kufanya, umenifahamu eh? Na kitu cha kufanya kwa sababu sisi tunajivunia bara, kwa sababu bara ni kubwa, umenifahamu, na ina watu wengi. Mimi naamini unaweza ukafanya tukio ndani ya bara na usiondoke ukawa uko pale pale na usijulikane wako, kwa sababu wanaunga group, umenifahamu eh? Wanaita mazombi au wataunga kikosi fulani, alafu serikali kitasema hichi kikosi sie hatukitambui. Wana uniform za serikali, wanatembelea magari ya serikali, alafu hao hao serikali wanakuja kusema sisi hatuwatambui hawa. Kwa hiyo hao watekaji hao, serikali kama serikali, na mnasikia wanakuambia utekaji popote upo, unaona maneno yao, popote upo utekaji. Wao ni kwamba wao hawatambui ili swala la utekaji, na wanaoteka ni hawa hawa ndugu zetu, msende mbali, ni hawa hawa ndugu zetu polisi, jamani, msende mbali. Kwa hiyo vitu vya kufanya hakuna kitu hapa cha kusubiria. Sisi ndani ya mitaa yetu tunao polisi, tunao wanajeshi, alafu tunakaa nao pamoja, alafu hao hao wanakaa nao pamoja, wanakwenda doria, wanajivisha max, wanaingia hapo hapo mtaani, wanaua, wanapiga, wanaua. Sasa ikiwa hivyo vitu au unaongea kwa hivi kwa mtu yoyote au mkoa wowote wa Dar es Salaam au bara, mkoa wowote, kama wanawajua hawa askari ambao yani ijulikane sasa hivi mpaka yani serikali ijitenge, wananchi wajitenge, na ikizikitokezea ambush kama tatu nne, itabidi maaskari wote waishi makambini, hafai tena kuishi. Lakini ikiwa wanakuja tunawachekea, tunawauzia, wanatununua, hakuna kitu kitakachofanyika. Itakuwa tunaongea tu, tunaongea tu, hakuna kitu Watu waamke wafanye ambush. Raia kama raia hatuwezi sisi kwenda kupigana na jeshi direct au maandamano tukatoka tuka direct ambush. Zile ambush zile ndo zinayoitia tafrani serikali. Lakini leo tukisema tarehe 7 maandamano, wao kuanzia tarehe 5 washafanya preparation ya kuwadhibiti, unanifahamu eh? Lakini ikitokezea ambush, leo mwanajeshi kauliwa katupa mtaroni, kesho sijui Mtwara nani kafa, sijui mwenyekiti wa kata, sijui Arusha huko, sijui mbunge kauliwa watoto wake. Hapa serikali itakaa attention, lazima tu itakuja chini kwa mazungumzo na itatoa wanachotaka wananchi. Lakini ikiwa kila siku ni hivi tu maneno kweli, na siwalaumu kwa sababu sisi raia wetu wa chini silaha yetu kubwa ni mdomo. Lakini kama kuna kuwa wana watu wa kufanya ambush, ni vizuri vijana tujitokezeni kwa wingi kama dada aliochangia, kwa sababu issue ni mfumo, issue ni mfumo wa utawala, sio mtu, ni mfumo ule wa utawala. Hata ukawekwa wewe pale, kwa mfano mimi leo nachaguliwa kuwa rais wa Tanzania, kwa mfumo wa utawala uliopo nitakuwa mbaya tu, siwezi kuwa mwema katika wananchi. Mfumo wa elimu unaharibika, kama anavyosema elimu ni bure, lakini raia hawajafahamu elimu ni bure kivipi. Ni bure elimu ndio, kwa sababu utasoma utamaliza, alafu upati kazi, nothing. Kwa hiyo inakuja ile maana elimu ni bure, kwa sababu ukiambiwa elimu ni bure usizanie maana yake ile elimu unakwenda kuisoma bure. Hawajakusudia hivyo serikali, maana yake wamekusudia wewe hata
Mkubwa, hebu kaka mkubwa, kaka mkubwa,
ukisoma ukimaliza
hivi samani, hivi Wazanzibari huwa wanaongea nini kuhusu masuala ya muungano? Wao.
Maswala ya muungano tokea siku wanaungana tu, mwezi mmoja tu baada ya kuungana Karume na Nyerere, Wazanzibari waliopinga muungano tokea hizo hizo mpaka sasa hivi tunapinga. Tanganyika wameanza hivi karibuni tu hizi harakati, kama wiki mbili tatu tu nyuma, Pemba kumefanyika maandamano ya, lakini hakuuawa mtu. Kulifanyika maandamano ya kupinga muungano wiki mbili tu zilizopita nyuma, lakini haikuwa viral kwa sababu watu ni wachache, hata yakafanyika hakuna mtu anayejua ni shanifahamu. Kwa hiyo Wazanzibari kama Wazanzibari, mimi nimeishi kule na nina experience ya mambo ya siasa. 89% muungano hautaki. Asilimia iliyobakia ni wale ambao wageni ambao wanautaka ule muungano, lakini naweza kusema asilimia, na mtu anataka kuprove hilo aingie tu Zanzibar, kwenye watu 10 aulize japo watatu, wote watasema hautaki. Sasa sisi sasa hivi tunakaa tunaishi kwa kudra tu ya Mwenyezi, yaani tunasubiri Mwenyezi Mungu atupeleke anapotaka tu, lakini tushapinga, tushapigana, tushauawa watu vilema, wanavizuka wengine mpaka leo kwa mambo hayo ya muungano. Sasa hii sasa hivi imekuja bara. Sasa sisi ambao ni wanaharakati tokea zamani, sisi tuna proud kuwa Tanganyika sasa hivi wameamka, na sisi tuna proud nao kwa sababu wao ni wengi, wanaweza wakafanya kitu duniani kikasikilikana kama kimefanyika kitu gani, lakini sisi tukifanya kitu hakiwezi kikasikilikana. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo kwa mtu mwenye experience ya kuishi Tanzania, mara ngapi anasikia Zanzibar watu wanauawa kwa sababu ya muungano? Kwa mtu ambaye ana experience kidogo tu angalau ya miaka 10 kwa mambo ya siasa, so tarehe 29 juzi, anajua kama Zanzibar wanapinga muungano tena sana. Kwa hiyo mimi harakati hizi naziunga mkono na tuko pamoja, na kama kuna vijana wa kufanya ambush wafanye, lakini kutoka maandamano watatuua, na hao wako radhi waue watu wote, ibakie ile miti tu, wao wako radhi. Na hivyo hayo maneno sisemi mimi, hayo maneno wanasema wa viongozi wa CCM wakubwa. So nimewasikia kwa sikio langu, sio kama labda wanaongea watu, viongozi wa CCM wakubwa. Na mjue kwamba mfumo wa CCM inaonekana kama uko bara, lakini ule mchakato hasa wa haya mauaji kutoka Zanzibar, umenifahamu eh? Na kuna watu siwataji majina yao hapa kwa sababu kuna nini, wamo wasawa kubwa wanatangaza hiyo michakato. Unasikia mtu fulani kauliwa, mtu fulani katekwa, mtu fulani hivi. Hayo mambo ambayo Zanzibar yanafanyika kila leo. Na sasa nani wanawafanyayo? Ni hao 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 askari polisi, wanatumwa, wanavaa maguo ya majambazi, wanakuja kuteka. Sasa wewe ukipeleka kesi polisi, polisi wanajua, wanakuandikia tu umevamiwa na watu wasiojulikana, lakini polisi wao wanajua na wanajua kesi hiyo, akikuandikia umevamiwa na watu wasiojulikana ni kwamba wewe hamna kesi hapo, vyovyote utakapo, kama umechinjwa au umepigwa, kuna watu wanaingiliwa, wanauliwa. Kuna mambo mengine mimi nimeona kwa macho yangu maandamano ya 2001, kwa sababu nilikuwemo katika maandamano. Kuna watu wameingiliwa kinyume na maumbile kwa macho yangu, mimi nika escape. Kapigwa risasi, mimi rafiki yangu niko naye, ushanifahamu. Kwa hiyo haya mambo mimi nawashauri ndugu zetu wa Tanganyika wafanye ambush, pambana nao kwa maandamano hawa watatu, kwa sababu tarehe 29 si ipo, si tumeona, si tumetoka maandamano, wametuua. Sasa unatakiwa uwe na plan B, na mara hii tukitoka tena hiyo tarehe 7 kama tulivyotoka, alafu unatoka unachukua bango tu unakwenda nalo, utapigwa risasi na hakuna lolote litakalokuwa, na hakuna popote utakapopata haki. Usitoke mikono mitupu, unatoka na silaha, na hiyo silaha ukitoka nayo usijiendee tu, uende kwa target, kwa sababu kupoteza mtu mmoja tu sisi wanaharakati ni sawa sawa, maana yake nguvu imepungua. Ushanifahamu? Hata kama umetoka na silaha, usende tu kichwa kichwa, uwe na target, na kwenda wapi na kwenda kujificha wapi, nafanya nini. Haina maana kuwa tumesema tutoke, mtu ujitokee tu tumbo tumbo. Hawa wataua, hawana huruma. Na hawa wataka kujua kama hawana huruma, wananchi walitangaza maandamano ambayo yamo kwenye katiba, ni haki. Alafu mimi kitu kimoja kinanishangaza, Tanzania ina nguvu kuliko raia, inao uwezo wa kutangaza tu, hataki hasa mambo ya kura, lakini wewe unatangaza mambo ya kura, watu wagombanie, alafu sasa hao hao unawapiga. Bora uondoe mfumo wa vyama vingi, bora uondoe kabisa, kama alivyosema Tundu Lissu, bora ujitangazie ufalme. Ukijitangazia ufalme, sisi tutaacha siasa kwa sababu tayari, lakini unaita vyama vingi ambavyo hawajawagombanie na wewe. Sasa watu ambao unawaalika muje mfanye uchaguzi, kwa nini unawaua? Kwa hiyo mimi naona hii wao kuua watu yani ni katika malengo yao. Sasa tushajua kama kuua watu ni katika malengo yao, sisi cha kufanya tunatoka maandamano hiyo tarehe 7, lakini mfumo wa kutoka si mfumo wa kutoka na mabango.
Kaka Mkubwa na swali. Kaka Mkubwa nina swali.
Uliza.
2001 wengi hapa walikuwa wadogo pia, lakini unaweza ukatuelezea vizuri kwamba nini kilitokea na katika hayo ni kwamba wananchi walishinda au raia, na ni mbinu gani ambazo watu walipambana katika kupambana na katika hali ya kupambania haki, na kesi ilikuwa ni nini haswa? Samahani, kwa sababu wengi walikuwa wadogo, wengine walikuwa wanamaliza la saba, wengine wamezaliwa, so and so.
Kesi ilikuwa ni uchaguzi. Kipindi kile CUF ina nguvu, ilishinda. Baada ya kushinda CCM wakageuza matokeo kama kawaida yao. Hapo ndo ulipoanza mzozo, lakini kabla ya uchaguzi tayari watu washa complain kuhusu muungano. Sasa walipotangaza matokeo, watu wananchi wakasema sisi tutafanya maandamano ya amani. Wakatoka maandamano ya amani, lakini wanajua kama hapa hakuna amani. Na wananchi wakabeba silaha. Silaha walizobeba ni mawe, marungu, mapanga, hakuna mtu mwenye risasi. Sasa wakati sisi tunaandamana, kuna mtu kaja kupigwa, kuna unajua yale majumba ya Michenzani anayajua yale majumba ya Michenzani na Pemba yako kama yale. Askari wakapanda kule juu, angalia sasa alivyofanya juu kule, wakapanda, raia wako chini, wakamiminia risasi. Kwa hiyo na raia itabidi tena hapo hakujatulia, watu wakachoma maduka nini, na askari na wao wakapatikana, Wakakatwa katwa kama samaki nini. Sasa baada ya kuzidiwa wakaingiza jeshi, itabidi raia wengine wakimbie, wengine wakakimbilia Somali, wengine wakakimbilia Kenya. Hata na mimi nimekimbia tokea enzi hizo, umenifahamu, lakini nimerudi hivi makaribuni tu, umenifahamu. Lakini hizo harakati za kupambana nao lazima, na Tanganyika inashinda kwa sababu ya wingi wa watu. Hicho tu mimi ndo ninachojivunia, wingi wa watu, tofauti na Zanzibar. Zanzibar ni kidogo sana, kwa sababu kila baada ya mita 300 ni kambi ya jeshi, mita 300 ni kambi ya jeshi. Mukitoka tu mnazungukwa sasa, hamwezi kufanya lolote. Lakini Tanganyika ni kubwa na ina watu wengi. Pale daa tu wakiamua wakinukishe pale, basi serikali inakimbia wenyewe. Halafu sasa msidhani katika maaskari majeshi hakuna watu wetu, wapo wanaharakati humo humo, na hao hali ya hewa itakavyokuja mbaya watageuka. Mimi nakwambia ipo siku watu waamke, wagombanie haki, kwa sababu kwa experience amani haiji kama hakujatomwagika damu, kwa sababu hata hao waliodai uhuru jamani, kina Nyerere walikufa kufa wengine hivyo, sio kama walipewa tu hivi hivi, walikufa kufa wengine ndo kupatikana amani. Na hii kudai watu ni haki yao, ni haki yao. Mtu kama ana mtoto anajiweza ende, kwa sababu ni haki yake. Na tukisema tunanyamaza kimya, sasa kuna mambo watazidisha zaidi zaidi na haya. Mara unasikia leo kuna kodi hii, kodi hii. Serikali imefreeze sasa hivi, ina create kodi kila sehemu. Leo airport kuna makodi kila sehemu, maskuli huko mawapi. Kwa hiyo wananchi, mimi nawahamasisha watoke. Tushahamasishana kwenye mitandao, sasa kivitendo, kivitendo na vitendo kufanyike ambush. Lakini siku ya maandamano hawa hatuwawezi, watatumaliza sote. Mtu akitoka maandamano awe na target, asitoke tu kichwa mchungu. Kama unaona watu waliouliwa jamani.
Kaka mkubwa, kaka mkubwa, kuna swali.
Swali lingine.
Maandamano ya 2001 Zanzibar, kuna namna ambavyo yalileta positive changes katika kile ambacho mlikuwa mnakipigania? Kuna namna ambavyo mlifanikiwa?
Positive, yes, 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 kwa mambo ambayo tuliokuwa tunayataka total hatukufanikiwa, lakini changing ambazo zilitokezea, kuna baadhi ya wabunge wa CCM ambao walikuwa washashinda baadhi ya majimbo, ule uchaguzi ulirejewa na wakapewa kafu. Hizo ni positive ambazo zilitokezea, lakini sio ile main goal. Na hawa CCM kuhakikisha kweli hasa kisawasawa wanatoa. Kwa mfano kama serikali ya umoja wa kitaifa ilikuja, hii ilikuja ni kwamba mpaka wale wananchi wakawa hawauzii CCM, CCM hawauzii kafu, hawazikani, hawazikani, hawasemi, hawasemi. Na ukiangalia sasa majority ni kafu, sio CCM. Wakawa wananchi wale wa CCM ambao wana hali ya chini, wao ndo wakawa wanaumia. Kwa hiyo positive iliyopatikana ni kuleta hii serikali ya umoja wa mataifa, umoja wa kitaifa, wa mpinzani lazima awe makamu wa kwanza wa rais na ana nafasi zake za kuteua. Kwa hiyo hicho ndo kitu kilichopatikana, lakini still bado hakuna nguvu. Hiyo ndo iliyopatikana, lakini yale malengo zaidi ya hakuna kilichopatikana. Kuna swali jingine?
Ah, okay. Na
Hizo katika maandamano ya 2001 walipata mpaka silaha waandamanaji. Waliviteka vituo vitatu vya polisi, lakini wakashindwa kuzitumia silaha kwa sababu hawajui kutumia.
Kwa sababu walizichukua kwa polisi zile.
Vituo vitatu Pemba,
Ndio.
Ndo yale yale anayosema Jeje kwamba watatuletea tu.
na silaha zilikuwemo.
Tuendeleeni kina kaka.
Sasa hapa la msingi
Tatizo wananchi walikuwa hawajui kutumia.
Maelekezo yako hivi, mkichukua silaha kama mmemkuta polisi labda wako kadhaa, muwaue wote, mbakize mmoja, waelekeze namna ya kutumia. To make it short, lakini tu muhakikishe kwamba ana miguu, yani miguu mmevunja na mikono mmevunja, msimwachie hiyo access ya mikono na miguu.
Sasa hizi action
So baada ya hapo, je, sisi